Safari ENT.
Mambo vipi mwana?
Fresh kabisa.
Okay, kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, tuanze hapo kwenye introduction ya kwako wewe mwenyewe, jina la kwako, maana nafahamu AK ya kazi ambazo unazifanya, ila tuanze jina kabisa moja kwa moja ambao home anakujua.
Okay. Kwa jina la kiserikali naitwa Shazil Mohamed. Nickname natumia Shaz Kid Killer.
Okay.
Yeah.
Hivi ni home wapi mzee wangu?
Kwa upande wa mama nyumbani ni Masasi, upande wa baba nyumbani ni Tanga.
Tumechanganya pale umakua na nini.
Yeah.
Okay, sawa. Mzee tunafahamiana kwenye swala zima la music, lakini safari yako kidogo imekuwa ni issue kuweza kuifahamu. Hebu tuanzie hapo kwenye swala zima la muziki wako, wapi ambapo ulianzia rasmi na ukaingia moja kwa moja mpaka sasa hivi tumetafutana afu tunazungumza.
Mimi mziki nilianzia wakati niko shule ya msingi, Kinondoni, Dar es Salaam. Nilianzia pale. Kwanza nilikuwa kipindi hicho napiga hizi drums hizi kwenye nani pale nini niseme parade pale kuna ile kwaya nini na nini zile nini pale mbele zile
Ni kama bendi ambayo ya shule ile. Okay, sawa.
pale ndo nilikuwa nakamataga lile goma kubwa lile. Nilikuwa nalipiga ile. Kwa muziki wangu mimi nilikuwa napiga ile goma kubwa najikuta nazidi kuingia kwenye sanaa. Kwa idea zangu mimi, yani idea yangu ilianzia pale wakati niko shule ya msingi. Kwa siku nilipokuja kugundua kwamba muziki ni nini, basi nikawa naingia sasa kwenye muziki sasa napoanza kuandika nyimbo za kijamii sasa hizi.
Okay, sawa. Sasa kutoka kwenye kuandika ngoma ukiwa mdogo kabisa na vitu vingine kama hivyo mpaka kujifahamu, uliwahi kupata nafasi kuingia studio angalau kuna mtu labda aliona kwamba huyu jamaa kama ana kitu fulani, maana kuna wengine unapata nafasi kuingia studio akiwa na umri mdogo kabisa. Kwa kweli ilikuwaje au kwenye miaka hiyo ilikuwa vipi?
Kwa kipindi hicho nilikuwa bado mdogo sana. Yaani bado sikuwa na ile akili ya kupanuka kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa studio, ila nilikuwa najua kuna kitu kinaitwa muziki na hivyo yani mawazo yangu yalikuwa ni mengi, ninafikiria labda hata mimi nyumbani naweza nikajiimbia tu nyimbo ikatoka. Kumbe kuna kitu kinaitwa studio na nini hivyo. By the way, studio nimekuja kuingia mwaka 2014. Na nyimbo yangu ya kwanza kabisa nimerekodi kwa Shady Clever.
Inaitwaje hiyo ngoma?
Nyimbo inaitwa Mimi na Wewe, nayo hadi kwenye simu hapa. Yani ninaweka historia unajua, ya nayo hadi leo kwenye simu inaitwa Mimi na Wewe. Hata nikijisikiliza hivi najikataa, yani, so, hata Shady Clever mwenyewe namkataa mule kitendo ambacho alikifanya kutumia ubunifu mwingi, kwa sababu hata hivyo na mimi niko underground na sijui kwamba hapa nyimbo iko sawa na nini, mimi nilikuwa naweka tu sikioni nasikiliza, ndio hivyo.
Hii AKA imekuja vipi yani? Shaz Kid, yani ilikuwaje kwaje hapo pia? Ni idea kwako wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye aliona yes, tunakuita hivi neno alafu tukapita nalo akakubless hilo jina?
Shaz ni jina langu mwenyewe, ina maana ni Shazil, ila Kid ilikuja kwa sababu nilikuwa nacheza sana mpira. Umeona? Nilikuwa nacheza sana mpira pale maeneo ya Mwananyamala, Msufini. Umeona? Mwananyamala kwa Kopa. Nilikuwa naenda hadi nani Ananasifu kule kote, yani ukienda jina langu mimi. Yaani kule mimi wanijui kama msanii mpaka kufikia leo hii. Hawajui yani kwamba mimi ni msanii, labda sijajua kwa sababu sasa hivi ni utandawazi huu hivyo, lakini mpaka leo hii wanajua mimi ni player.
Ulikuwa unakipiga ngapi? Na hizo stories za wengi kuanzia mpira ni wengi sana ujue. Wewe ulikuwa unaicheza ngapi na unaamini uko sawa?
Mi bwana, mimi nilikuwa kiraka. Naweza nikacheza namba 7 nikaua winga huku namba 7 au nikacheza namba 9, ndo namba zangu hizo.
Unaamini mpaka kesho uko vizuri kwenye boli mwanangu?
Yaani naamini one day nitaonyesha wanamtwara kwamba mimi kiasi gani niko vizuri. Naona wanaitana itana tu hawaniiti.
Okay.
Kuna wasanii sijui wa Bongo Flava na wasanii wa nini wa Bongo Movie huko wanakutana, lakini mimi sijawahi kuitwa. Lakini kiukweli mimi mpira naupiga yani vibaya sana. Niko vizuri kwenye ball kuliko hata kuimba naweza nikasema.
Mzee, mbona kama kamba hizi?
Ni kweli, ni kweli. Yaani one day itatokea tu utaniona uwanjani nini.
Okay, sawa. Shaz Kid bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yapo kwenye industry. Tangia umeingia mpaka sasa hivi ambapo upo. Na tuanzie sasa, tangia umeanza kuingia kwenye game rasmi kabisa kwamba achana hiyo kazi ambayo ulifanya kwa Shady Clever. Sijakuuliza mengi kwa sababu uliniambia ni kipindi ambacho hata na yeye alikuwa anaanza. Kwa hiyo ilikuwa easy sana kukutana, tunajua ile kimtaa mtaa. Sasa tuanze rasmi kabisa, studio ipi ambayo unaingia na unakumbuka ambayo tukisikiliza itakuwa fresh kwamba hata mwana ukimwambia bwana kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni hii. Ilianza lini rasmi na ngoma hiyo je, unaikumbuka na ulifanya wapi?
Okay. Nyimbo ambayo mimi ilikuja kunipatia jina na pia na studio pia ilikuwa ni Vamshimbora Music.
Hiyo Masasi hiyo sasa.
Sasa Vamshimbora Music pale kwa producer Saechi. Lakini studio ambayo nilianza kabla ya kwenda Vamshimbora Music ilikuwa ni Pax Record, ambayo ilikuwa ni chini ya umiliki wa Chigita Mnyama. Umeona? Sasa nilivyokuwa naona pale kwa mazingira ya hapa siwezi kufika sehemu. Unajua msanii ambaye ana historia lazima ajue awe amepita sehemu nyingi nyingi. Umeona? Yeah, yani historia yake lazima iwe na vikwazo vikwazo kwamba alikuwa studio hii akatoka akahamia huko. Kote huko anatafuta nini channel, wapi nitakaa, wapi kutanifanya nisogee mbele. Kilichonifanya mimi nihame Pax nihamie Vamshimbora kwa sababu nilikuwa naona kila mwezi ndani ya mwezi lazima nikute mabango yao ya show, wanafanya show hizi nini. Alafu kingine hata nyimbo zao nikizisikiliza naona ni za kiukubwa zaidi, zinapenya. Alafu kingine pale kulikuwa na mtu ambaye ni professional muziki anaujua zaidi wa kuziba international. Kwa hiyo ni kikubwa ni hicho, nikaona kwa sababu wa kuziba alishanichukua twende kuzunguka zunguka kwenye mabendi, japokuwa bado sijawa na kiwango kile kizuri, alikuwa anataka mema kwangu ya mbeleni. Kwa hiyo nikaona bora nihamie tu moja kwa moja, siwezi nikakaa studio hii huku alafu issue zingine nikazifanya na mtu mwingine huku wakati hawaelewani vizuri. Nikaona moja kwa moja bora nihamie tu upande mmoja. Nilivyohamia huku Vamshimbora Music, na kweli nyimbo ya kwanza nafanya ilikuwa inaitwa Nenda Salama. Hiyo Nenda Salama ilikuwa ni yenye hadhi ya kwamba namuaga mpenzi wangu aende salama. Umeona?
Ina maana umetendwa hapo.
Ya, inamaanisha nimetendwa na nini hivyo. Niliandika mwenyewe kila kitu. Wakuziba yeye alisimamia kwenye upande wa, japokuwa haoni, lakini Mungu kampa uwezo mkubwa na ana uwezo wa kuambia fanya hivi, akamuelekeza producer piga gitaa hili, fanya hivi na hivi, na kweli ngoma ikaenda. Nyimbo tunakuja inatolewa siku ya kwanza, mimi mwenyewe sikuamini, watu wanajua huyu jamaa, hii nyimbo sio yako, ananikatalia. Hii nyimbo sio yako bwana, hii nyimbo imefanywa dai sijui na nini. Lakini mimi nikasema sawa, hizi ndo vizuri, yani kuambiwa nyimbo sio yako wakati wewe mwenyewe ukweli unaujua, na baadaye watajua tu kwamba hivi na hivi ni hivyo. Kwa hiyo Vamshimbora Music ndio ilinifanya mimi na hata hivyo hata safari yangu ya kuja Mtwara nimeanzia Vamshimbora Music. Nimetokea Vamshimbora Music mpaka kuja huko kwa sababu nilikuwa natoka sasa naenda Newala, naenda yani wilaya mbalimbali, naenda Tunduru, naenda wapi. Mwisho wa siku pale Masasi nikawa natoka naimba zile sasa, naanza kuimba nyimbo mbili tatu najivuta. Nakamata nyimbo zangu mbili tatu kopi naimba. Nakamata mbili tatu kopi naimba. Mwisho wa siku kuna brother yangu anaitwa Jose Tegete alinikuta naimba kuna bar fulani. Ndio maana unaambiwa siku zote unapoitwa sehemu nenda kafanya kitu fulani kukionyesha, hujui nani utakutana naye. Kwa hiyo ni hivyo, brother yangu akaona kipaji changu pale nimeimba nyimbo mbili tu, umeona? Akasema yes, ananifaa, huyu ananifaa. Yeye alikuwa kipindi hicho anafanya kazi huku Masasi. Alikuwa anafanya kazi Masasi, lakini kwao ni huku Mtwara. Ni kama unakumbuka jengo la Jojo's pale. Yeye ndo alikuwa ni mmiliki pale. Na yule ndo meneja wangu wa kwanza kunichukua mimi na kunikuza nikimziki zaidi. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuniona nimeimba na nini, akamwambia mdogo wangu una kitu kikubwa sana. Nadhani wewe mwenyewe bado hujajua, lakini una kitu kikubwa. Mimi ninacho cha kusaidia kitu kimoja tu, mimi nataka nikumanage. Uko tayari? Nikamwambia bro, hamna shida. Japokuwa sijawahi kuingia kwenye management hata mara moja, ila hili swala nitalijua kupitia kwako. Akaniambia sawa, hamna shida, tutapitia kila kitu, mkataba pia nitakupa. Umeona? Kweli mimi baada ya kukaa wiki moja Masasi, tukakubaliana na Vamshi, jamani mimi naondoka naenda tena naenda kujiongeza huko mbele, naenda kuangalia life lingine. Waka bless fresh fresh, ndio hivyo. Mimi nikahama kimakazi Masasi, nikahamia Mtwara. Nilipohamia Mtwara, of course nilikutana na watu wanajua, umeona? Wanajua, lakini kuna vitu naona kabisa mimi nikiviongeza zaidi nitakupo up zaidi yao. Umeona? Kiukweli nimekutana na wasanii wanajua, nikawa afu kingine mimi nikiendaga sehemu napenda sana kusikiza kazi za wasanii wenzangu ili nijue kwamba mimi ni wazidi wapi, nipite njia gani, nifanye nini hivyo. Kwa baada ya kufika kipindi cha mwanzo mwanzo ilikuwa ngumu kwangu kutafuta jina huku, lakini kutokana na jamaa alikuwa na pesa na nini na ashajulikana na ile Jojo zilikuwa ni kubwa zaidi hapa Mtwara. Kwa hiyo akamwambia mdogo wangu sijali, una nyimbo angalau hata moja umeifanya? Nikamwambia yes, nina nyimbo nimeifanya inaitwa Sanguro. Okay. Vipi Sanguro naiamini? Nikamwambia naiamini, tukikaa hivi tutaiamini kwa sababu nimesikiza mara nyingi na inapendwa. Basi hamna shida. Tunamuita director kutoka Dar. Sasa director anatoka Dar afu kampuni kubwa Apex. Nikashtuka nikaona hii sasa hii mbona kama ndo safari sasa. Unajua yani ndoto zinakuja zenyewe. Tunamleta director kutoka Dar. Unasemaje? Nikamwambia fresh bro. Na kweli asubuhi nimekaa asubuhi umekuja mkataba nikaufunga mkataba nini na nini. Yaani kabla hajaja director naweza nikasema ni ndo msanii wa kwanza hapa Mtwara kutoka kwenye gazeti kubwa la Bingwa. Ukurasa wa katikati mkubwa.
Ukauza pale mzee Kidi huyu hapa.
Yeah.
Mimi nashangaa tu kaa hapa, piga picha, piga picha, nimepiga piga picha pale, kesho naona kwenye Bingwa nimekaa katikati, huku kuna Roma picha ndogo, huku Jacqueline Wolper picha ndogo, afu mimi ndo big pale katikati.
Umetisha bro, umejaa mzee.
Kuna hii sasa hii naona kama ndoto zangu zinakuja hivi. Okay, nikashukuru Mungu na nikawa nazidi kuomba Mungu, nikaona hii ni hatua mojawapo, sio mbaya. Kweli naanza kupigiwa simu, bwana tumekuona, wengine Dodoma, wengine tunakuona kwenye gazeti hapa katikati. Naambia mchane mbandike kwenye mageto yenu humo. Ndio hivyo, si mnajua tunasapotiana hivyo. Hilo likawa tukio la kwanza. La pili, baada ya kuona sasa mavifaa yanakuja kama ya Adam Juma yale, sasa mbwembwe nyingi nini, nikaona sasa hii this is too much. Nilipenda, nikaona sasa hapa kweli huyu jamaa ana nia na kufanya hiki kitu. Kweli tukashoot video, kwa hiyo ikawa ni shughuli ya kutaka sasa kuanza kupush video iende ipigwe nini na nyimbo pia. Lakini changamoto ilikuja mojawapo baada ya yule jamaa bro nani, yani vitu vingine siwezi kuzungumzia, lakini ndoto ilikuja ikatikia niseme patamu, manake tulikuwa na mipango hadi ya kufanya collab na Christian Bella. Ya hiyo collab ilikuwepo na tulishafanya naye mazungumzo, lakini hapa na pale unajua mambo ya familia pia. Katika familia yao haikuwa sawa, kuna milolongo ilikuwa haijaenda sawa, na hivyo basi management ikawa inaanza kufa taratibu. Mimi kasa kazi nianze kutafuta maisha yangu ya kujitegemea, umeona, nihame pale home nilipokuwa nakaa. Of course nilikuwa hadi na studio, home studio niliandaliwa kwa sababu mwenyewe nilikuwa na idea ya kutengeneza kitu. Wakaniambia basi sio mbaya ukawa na studio ambayo wewe utakuwa na unajitengenezea feelings zako, alafu sisi tunaenda studio kubwa tunaenda kurudia. Nikamwambia hamna shida, lakini mwisho wa siku ndoto zikaishia njiani.